Mimi naitwa John Margwe Hilbajojo, askofu wa kanda ya kaskazini wa kanisa linaitwa Gospel Assembly. Lakini kwenye CPCT mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Manyara, na tumefanikiwa kupata viongozi kuwepo askofu wa jimbo, makamu askofu, katibu pamoja na mweka hazina. Uchaguzi ulikuwa wa haki na ulikuwa umezingatia kanuni na mwongozo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lakini pia ninamsifu msimamizi, hakuna hata kama kura zilikuwa zimebaki mbili tu kufikia 2 ya 3, na aliamua kabisa uchaguzi uanze upya na kufanyika mpaka apatikane mshindi kwa halali. Kwa hiyo mshindi aliyepatikana, kila mtu alipata ushindi kwa halali kwa asilimia zile zinazotakiwa ya 1, 2 ya 3, na ilionekana kwamba ni uchaguzi wa haki, na tumeona ni ushirikiano mzuri, watu wote wana furaha. Naona kana mpaka saa hii hata uangalizi wanachaguliwa, kila kitu kiko sawa. Utukufu kwa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna maeneo mengine unaenda uchaguzi mpaka vurumai, lakini hapa hakuna chochote, kila mtu alichukua kwa amani, aliyechaguliwa alichaguliwa kwa amani, na wote ambao pia kura zao hazijajaa wote wana amani na furaha, lakini pia ni ukomavu wa kiroho. Jambo la kuiga liko kabisa. Kwanza vile vipengele vilivyowekwa na mwongozo inafanya yule mtu anayechaguliwa achaguliwe kwa haki. Maeneo mengine uchaguzi mpaka mishipa watu inawatoka na hata wengine wanaacha wokovu kabisa kwa sababu ya uchaguzi. Maana ifika uchaguzi kila mtu ni mbabe kwenye uchaguzi, na wengine hata mpaka wanapatwa na pressure hatari sana. Uchaguzi ni kura inaamua, na hakuna mtu aliyekuja na mtu wake. Nilichokiona hapa TAG, kila mtu alikuwa anaamua mwenyewe ampe kura nani. Kwa maana wengine walipata kura 5, kura 2, mpaka wa moja moja walikuwa wengi, lakini mwishoni ile kura nyingi ndio inaamua mshindi. Na kualikwa kama msimamizi wa nje kwa niaba ya CPCT, nawapa hongera sana waliochaguliwa, na Mungu awabariki kufanya kazi miaka 4 ijayo kuanzia leo. Mungu awabariki.